Jumapili ipo ibada, Ijumaa maombi yapo, mkesha upo. Hey, kama unatoboka utoboke, utobokee kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hey, aliwahi kuniambia mtu mmoja alikuwa mkorofi tena mshirika wangu humu kanisani miaka ile, na alikuwa ni mtu msomi sana, ametoka chuo kikuu cha Sokoine University Morogoro, kwa ni mtaalamu wa kilimo hapo. Alikuwa ni Mnyarwanda anaitwa Rukazambuga. Akaniambia sasa, "Pastor bwana, jaribu hizi ibada nyingine, punguza, zinatuchosha. Punguzeni mambo ya ibada, punguzeni mambo ya sadaka." Na alikuwa mrefu yuko kule, mimi nikafupi. Kamwangalia. Haleluya. Hivi mnatuchosha. Tulikuwa tunakuja ibada, halafu anatembea anafanya hivi, analinga na nilingia. Mimi nikamwangalia kutoka chini, halafu nikapanda juu, nikashuka. Mwisho nikasikia roho wa Mungu anachemka ndani, nikasema huyu nimwambie. Nikamwambia aliyechoka ni wewe, sisi hatuchoki. Kama umechoka nenda kakae kwako. Lete masharti hapa kwa Yesu.